Kama kawaida yetu sisi Voice Kitaa ni kuendelea kukupa habari mbalimbali za michezo zinazojiri, lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo za hapa nyumbani zinazojiri. Sasa story ambayo nakupa ni kuhusiana na ufafanuzi kuhusiana na Yanga kubadili nembo ya NBC kwenye jezi zao. Mkurugenzi wa bodi ya ligi Almas Kasongo ametoa ufafanuzi kuhusu baadhi ya vilabu vya soka nchini kubadili nembo za wadhamini kwenye jezi zao. Swala la nembo ni swala la kikanuni na bodi ya ligi kazi yake ni kusimamia kanuni. Wenye dhamana ya kusimamia hilo ni yule mwenye nembo yake. Bodi ya ligi ina nembo ya TFF, ina nembo yao na kila klabu ina nembo yake. Bodi tutasimamia kanuni zinavyosema na pia tutazingatia makubaliano baina ya mwenye nembo na klabu husika. Na haiwezekani mwenye nembo aseme tumekubaliana na muhusika fulani alafu bodi ipinge. Bodi ipo kwa ajili ya kusave interest ya klabu na bodi ya ligi ni swala na sisi kuwa chanzo cha tatizo kwa wadau wetu. CEO wa TPLB Almas Kasongo akitolea ufafanuzi kwa nini wamekubali Yanga kuvaa twiga mweusi. Na ukiangalia kwenye jezi za Yanga sasa hivi inaonyeshwa twiga mweusi kwenye nembo, tofauti na vilabu vingine ambavyo vimekubali ile rangi nyekundu ya twiga ambayo kimsingi ni logo mama ya NBC kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na ni logo ambayo kimsingi NBC wao wanatumia kutokana na utamaduni wa Yanga. Wao nembo nyekundu haifai kuwepo kwenye jezi yao, kwa hiyo wakakubaliana na NBC kuhusiana na mabadiliko hayo ya kinembo. Na umeona kwenye jezi ya klabu ya Yanga sasa hivi pale kuna nembo ya twiga mweusi kwenye rangi za Yanga. Miongoni mwa rangi ukiachilia mbali kijani na njano, rangi nyingine ni nyeusi. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana NBC kukubaliana na Yanga kuhusiana na Yanga wao kutumia nembo ya twiga mweusi, na mambo sasa hivi unaona kwa namna ambavyo yanakwenda shwari. Lakini vile vile nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto amefunguka kuwa kwa sasa nyota wa kikosi hicho wanafurahi zaidi mfumo wa soka la pasi nyingi ambao unafundishwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi aliyejiunga na Yanga msimu uliopita. Utamaduni wa Nabi ni wa kucheza pasi nyingi, lakini vile vile na wa kutengeneza nafasi, na umeona Yanga wakiwa wamebadilika. Siku zote Yanga mpira wao ulikuwa ni wa counter attack na kupresi sana, kutumia watu wa pembeni, lakini falsafa ya Yanga sasa hivi ni pasi nyingi, na umeona namna ambavyo sasa hivi Yanga wanavyotawala mpira kwa asilimia nyingi, pasi nyingi zinapigwa, na ukiangalia kikosi ya Yanga si tu kwamba wanapiga pasi nusu ya goli lao, wanapiga pasi pia mpaka nusu ya goli la mpinzani. Uwezo mkubwa ambao kocha huyu Nasreddine Nabi anao amewekeza kwa Yanga sasa hivi unaona mabadiliko makubwa hususan ndani ya kikosi cha Yanga. Wachezaji pia ambao wapo Yanga msimu huu ni tofauti na msimu uliopita, ndio maana unaona Yanga imebadilika. Kwa hiyo nahodha wa Yanga yeye amesema kwamba wachezaji wanafurahi. Amezungumza kwa niaba ya wachezaji wa Yanga kwamba wachezaji wa Yanga wanafurahi na wanaenjoy kucheza pasi na wanaenjoy kucheza mchezo huo wa pasi nyingi ambao unafundishwa na kocha huyo Nasreddine Nabi, ambaye amekuwa akijigamba na kusema kwamba anatamani kuiona Yanga ikiwa inafanya vizuri kutokana na wachezaji ambao wapo na utajiri mkubwa wa wachezaji ndani ya kikosi hicho. Ndio maana unaona Yanga sasa hivi wanapiga pasi nyingi, lakini vile vile wanafunga magoli tofauti na misimu kadhaa iliyopita ulikuwa unaona Yanga wakiwa na piga mipira mirefu, lakini sasa hivi unaona namna ambavyo mashambulizi yanaanzia katika eneo la goalkeeper, mabeki wanavyoenjoy kucheza soka, lakini vile vile udambu udambu wa mtu kama Khalidou Aucho katika eneo la midfield, Yannick Bangala, ufundi wa mtu kama Fiston Mayele katika kufunga ni kitu ambacho kinanogesha pia Yanga msimu, lakini bila kusahau uwezo na kiwango bora ambacho amekionyesha Faisal Salum Toto kwa msimu huu tangu uanze amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo falsafa za kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi zime wafurahisha sana wachezaji, wanaenjoy kucheza soka hivi sasa. Hilo amesema nahodha wa klabu ya Yanga.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Tangu msimu huu umeanza, kocha Nabi anaonekana kufanikiwa kiasi kikubwa kubadilisha Yanga ambayo sasa inacheza mpira wa pasi nyingi tofauti na misimu miwili iliyopita. Yanga unajua utamaduni wao ni wa kutumia watu ama mawinga wa pembeni, lakini Nabi kama ambavyo pia nimekujuza ni muumini sana wa falsafa ya mpira wa pasi mingi ama wa kucheza mpira wa pasi mingi. Kwa hiyo ujio wake ndani ya Yanga msimu huu na ujio wa baadhi ya wachezaji pia umemfanya mwalimu kupata kikosi kizuri ambacho pia kinampa nafasi ya yeye kuwekeza falsafa zake, na umeona namna ambavyo Yanga sasa hivi wamekuwa wakicheza. Yanga ndio timu vinara kwenye msimamo wa ligi kuu bara mpaka sasa wakiwa na 100% ya ushindi, ambapo wamefanikiwa kukusanya pointi 15 katika michezo mitano ambayo wameshuka mpaka hivi sasa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Nahodha huyo wa Yanga Bakari Mwamnyeto alisema ni jambo nzuri kuona tumeanza msimu huu kwa matokeo mazuri, ambapo mpaka sasa tunaongoza msimamo wa ligi. Najua kila mmoja anaona mabadiliko makubwa ya kiuchezaji ndani ya kikosi chetu cha Yanga, lakini vile vile wachezaji wanafurahi na wanaamini watafanya vizuri ndani ya msimu huu, na wanaamini pia Yanga wanakwenda kuchukua ligi kuu pamoja na makombe ya pamoja na kombe la shirikisho ambalo kimsingi pia Yanga wanashiriki, na wanaamini watarejea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa. Hii ni kutokana na ubora na quality ya wachezaji ambao Yanga wanayo. Mwamnyeto anaendelea kusema kwamba hawakuwa na muda mrefu wa maandalizi ya klabu. Mwamnyeto anasema kwamba hawakuwa na muda mrefu wa maandalizi ya klabu ya Mwamnyeto anasema kwamba hatukuwa na muda mrefu wa maandalizi kabla ya msimu, lakini kocha amefanya kazi kubwa kutengeneza kikosi na muunganiko, kitu ambacho kinayafanya Yanga kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri na kucheza soka la kuvutia mpaka hivi sasa. Soka ile ambalo Yanga wanalicheza sasa hivi, watu wengi wanategemea kikosi hicho kifanye makubwa sana ndani ya ligi kuu, lakini vile vile na mashindano kama ya kombe la shirikisho ambayo Yanga wanashiriki. Hii ni kutokana na quality na aina pia ya wachezaji ambao Yanga wamewasajili msimu huu, watu kama kina Khalid Aucho, yani Kibangala, Juma Shaban ni watu ambao wameongeza kitu ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Unaona Yanga ikiwa imebadilika, Yanga ikiwa inacheza mpira wa pasi nyingi, Yanga ikiwa inashambulia na kutengeneza nafasi, Yanga ambayo ina kikosi kipana, wachezaji wanaoanza na wachezaji walioko benchi viwango vyao vimefanana, tofauti na misimu kadhaa ya nyuma ulikuwa unaona wachezaji wanaoanza viwango vyao viko mbali zaidi ya wale ambao wanakaa benchi. Lakini sasa unaona mtu kama Khalid Aucho hayupo katika eneo la midfielder, lakini kuna mtu kama Tunombe Mukoko anacheza na unaona namna ambavyo anavyoonyesha kiwango chake.